Mtoto macho haioni, unaniuliza na mtoto macho haioni.
Eh, hiyo ni mbaya.
Aiwe, kwani hakuna mtu pale Eldoret, a lawyer ama mtu yote anaweza tetea huyu mama?
Unaniuliza na mtoto macho haioni. Wao wako kazi, shughuli yao inaendelea. Mimi niko hospitali.
Na hiyo barua wamekuserve ni ya nini?
Hii barua wametumia lawyer wao wakisema eti ninafaa ku apologize in 72 hours.
Ndio apologize.
Apologize kwa nini?
Kwa nini?
Apologize eti mimi
Kwa nini? Na wamekuja hospitali?
Hawajakuja.
Guys, mnakumbuka juzi nikiwaletea story ya huyu mama pale hivyo mwenye amekuwa akipiga nduru pale, a woman from Eldoret mwenye alipelekanga mtoto wake nini? Alipelekanga mtoto wake hospitali ili apewe dawa ya kuweka kwa macho. Si mnakumbuka? So huyu mama wakati alifika pale hospitali, the pharmacist mwenye alikuwa pale hivyo, mwenye alikuwa on the counter, mwenye alikuwa in charge, badala ya kumpea dawa ya kuweka kwa macho, akampea dawa ya kuweka kwa ngozi.
Sasa kwa nini uliniuzia dawa ya skin? Nimekuwa nikiwekea mtoto kwa macho. Just imagine. Look, take a look. Just take a look what you have caused.
Wa? Walai. Na nikakuandikia upake mara tano.
Ukaniambia nipake mara tano. Just imagine, since Monday nimekuwa nikiwekea mtoto 5 5 5 5 times a day. Nataka uone nini yenye umekosa.
Na akamwandikia hii dawa inafaa uende uweke mara ngapi? Uweke mara tano. So leo hii huyu mama akakuja, hiyo wakati huyu mama akaenda akaweka hizo madawa, akaweka hizo madawa kwa macho, mtoto anaendelea kulia, na ikafikia mahali akaona hii imekuwa worse kwa sababu mtoto macho imekuwa kipofu, sasa aoni kabisa, na ndio maana akaamua kurudi mpaka kwa ile hospitali yenye ilimwandikia dawa. Hiyo hospitali ikamwambia hapana, wewe hukununua dawa yenye nini yenye tulikuandikia. Akasema hii ndo nilipea na nilipeana hiyo karatasi mliniandikia. Akarudi mpaka wapi? Mpaka pale kwa ile hospitali, kwa ile chemist. Akaenda kwa hiyo chemist yenyewe inaitwa ELDOBASE Chemist. Akaenda pale ndo akapatanga huyo madam mwenye alikuwa anamuuzia, akamwambia wewe ndo uliniuzia hii dawa. Wakagombana gombana hapo kidogo kidogo, ni nini, akimuelezea nini nini nini, na hiyo story ikakaa ni kama imeisha, kwa sababu aliitanga huyu mama pale nyuma akamwambia kuja tuongee, tu solve hii maneno kidogo kidogo. After that, after hiyo drama yote kuhappen hapo hivyo, kesho yake tulisikia mpaka ikatangazwa kwa TV. Mpaka ikatangazwa kwa TV, ikasemekana kwamba ule pharmacist mwenye alikuwa anauza hapo madawa hakukuwa registered, hajulikani mahali popote na PSK na PSK kumbe ujanja yenye ilifanya pale hivyo, wakati ilijua hii mambo kumeumana, ile hospitali iko na pesa, hiyo chemist iko na pesa, ikakimbia ikalipana huko hivyo, wakanyang'anya ule mama ule pharmacist mwenye alikuwa pale akanyang'anywa license na akavutwa kazi pale kwa hiyo nini, kwa hiyo duka. So wakati ma DCI walifika pale kuanza kufanya ati uchunguzi nini nini, wakapata hata mtu kama huyo haexist wapi, haexist kwa hiyo duka, na duka ikaendelea kufanya kazi. Sasa kitu ambaye imekasirisha huyu mama na ikaumiza watu wengi, mama akiwa ametulia kwake, ajui atafanya nini, mtoto ndo huyo macho imekataa kuona, mtoto ako hospitali ni kipofu, ajeona hata hospitali hiyo chemist yenyewe mtu yote ametumwa kukuja kuangalia the situation ya mtoto venye iko tangu atoke pale hospitali pale kwa chemist yao kupiga kelele, hakuna mtu yote alitumwa pale kuconfirm huyu mtoto hali yake iko aje, unaona? So mama anaendelea kupambana pale na mtoto wake, amepatana na barua imetumwa.
Niombe msamaha. Yaani sasa hiyo wanasema nini? Na ndio hii wananiserve, nafaa kuomba msamaha. Niingie kwa platforms zote, TikTok, Facebook, nini, niombe msamaha. Alafu nirudi niandike written apology.
Government will fight for you.
Guys, amepatana na barua imetumwa. Barua imetoka kwa lawyer, imeletwa na lawyer, barua imetoka kwa court na court order ikaambia mama you need to apologize. So mama amestakiwa na hospitali yenyewe yenye imeharibia mtoto, imeharibu macho ya mtoto yake. Guy, Hizi ni gani? Hizi ni gani jameni? Hizi ni gani? So mama akabaki ameshangaa anashindwa sasa na apologize nini mimi na mtoto mmeniharibia macho, even ni mimi na ngoja ati mtu atatoka hospitali akuje apologize ama akuje aniambie hey, huyu mtoto kwa sababu ameharibika macho tufanye hii na hii na hii tuone kama macho yake itarudi. Hakuna mtu anakuja, badala yake yeye anapokea barua kutoka kwa court kwamba anafaa ku apologize kwa sababu ameharibia nini?
Ati anafaa ku apologize. Makosa ya kwanza yenye alifanya ni kurecord hiyo hospitali without their concern. Makosa ya pili ati ni kufanya nini? Kuwaaibisha na kupiga kelele pale hivyo. Ati ange suppose kuenda chini ya maji, aende aelezeane huko kwa ofisi nini ilitendeka, nini ilihappen, nini ilifanyika na wasolve hiyo mambo yao. So walimstaki ati kurekodi pale hivyo na kuweka vitu kwa mtandao. So barua yenye imetoka pale kwa koti imemwambia aje, huyu mwanamke anafaa aende apologize kwa Facebook, aende apologize kwa Twitter, I apologize kwa Instagram, I apologize kwa TikTok, I apologize even kwa YouTube, I apologize, na aambie kila mtu yoyote mwenye alipost hizo videos hospitali azidrop. Unaona? Ati hizo video zitolewe kwa mtandao. Hizo ndo apologize yenye nini yenye huyu mama amepewa afanye. So mama akashindwa, ni inakuwaje mnakuja mnaniambia nianze ku apologize hapa hivi na mimi mtoto wangu anaumia? Na ndio maana unaona akarudi pale kwa hospitali leo, hiyo video zenye umeona pale ikiplay ikichezwa pale hivyo, mama akipiga nduru akilia pale kwa hospitali akisema, akipiga makelele, Na mpaka raia wakaamuka kukuja, wacha wakuje wafanye nini, watetee huyu nini, huyu mama. Kufika pale hivyo wakaitisha kwanza ule madam mwenye alirekodiwa, kwa sababu mama aliuliza, sasa mmeniambia ni apologize, mimi nataka ule madam mwenye aliniuzia hizo madawa atokee hapa hivi nikuje ni apologize. Hakuna, alishafutwa kazi, alishafutwa kazi. Na ndio maana tunasema very shame on you, shame on you, shame, shame on you. Hii ni nia ya madaktari ambayo inajiita PSK. Shame on you. Kwa sababu gani? Itakuwaje mnajua mtu wenyu, daktari wenyu ambaye ameajiriwa, ametrain, mkampea barua na makaratasi ya kumhalalisha yeye kwamba ni daktari, amefanya makosa, alafu mnakimbia, mnamnyang'anya license, mnaficha, mnatoa jina yake mpaka kwa bodi kwenyewe asiwahi patikana hata akisachiwa, na mnavuta yeye kazi. Na hii si makosa ya mara ya kwanza, kuna makosa pia ishaitendeka kama hii ya madaktari. Mnakumbuka in 2025 kuna wakati kuna mama fulani alienda, mtoto mdogo alienda kutibiwa, kudungwa sijui shindani, daktari akastukia amemkata kidole. Mnakumbuka hiyo kisa? So saizi makosa ingine imefanyika, hii the same same hiyo minister imekimbia ikavuta huyo nurse, na ndio the same inaenda inaandikisha kwamba yule mama aende aombane msamaha. Hii hospitali ni gani? Na watu wa pale tu wamenyamaza, mama anateseka, mtoto wake hata afanyi kitu yoyote, mtoto haoni, mtoto ako hospitali, ajui bili itakuja pesa ngapi. Kwa pesa tu kidogo ya shilingi 100 yenye alikuwa ameenda kununua dawa imemcost a lot. Hata kama tunasema yes, makosa pia iko kwa mama mwenyewe. Makosa iko kwa mama mwenyewe, kwa sababu pia na yeye alikosea mahali, kwa sababu wewe unapoenda kununua dawa, Umetoka hapo umeenda kwa hospitali kununua dawa. Kando tunalaumu hospitali, tunasema huyu daktari alifanya makosa, huyu madam alifanya makosa, but we all know hakuna mwanadamu hakoseangi. Kila mtu anakuwa na mistake, na ndio maana unasikianga wanasemanga aje siku hizi, wewe mwenyewe ndio uko normal, watu wengine wote ni chizi. Inafaa ujione hivyo. So wakati unaenda kununua hiyo dawa, we jua tu hata hiyo daktari mwenye anakuuzia hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua, ashumu hivyo hajui. Wewe mwenyewe mwili yako ndo unaijua, wewe shida zako ndo unazijua. So huyu madam angefaa yeye mwenyewe asome zile dawa azielewe. Ameandikiwa hapa dawa inaitwa jina hii. So kama nimekuja umeniandikia nataka nini? Nataka Piriton. Nataka Piriton. Mbona nikuje uniambie ati sina Piriton naweza kukupea hii? Hapana, kama ni hauna, wacha niende kwa chemist nyingine nini, nitafute hata kama ni Brufen. Unaona? Badala ya kunilazimisha ya kununua hiyo kitu, wewe umeuziwa dawa, umeenda umeisoma, ukaona na yenyewe ifanani na yenye niliandikiwa, na bado tu still you going, unaendelea mpaka dawa yenyewe unashangaa ilikuwa imeandikwa for skin. Ilikuwa imeandikwa for skin, lakini huyu mama hakufikiria aone, ai, na kwa nini hii dawa imeandikwa for skin? Umeweka mtoto mara ya kwanza, umeandikiwa uweke mara 5. The moment umemwekea mtoto analia ni uchungu zaidi. Bado unaendelea kuweka drop, unaendelea kuweka drop mpaka wakati macho inafungana ndo mama anakuja kurealize, na yenyewe hii dawa ni kama yenye nilipewa si mzuri. Unaona? Si mzuri. So saizi hospitali imeshikilia, inafuata venye koti imeelezea. Koti imesema mama anahitajika kufanya nini? Ku apologize.
Anafaa aombe msamaha, aombe hospitali msamaha, atoke hapo kuomba hospitali msamaha, aende kwa social media zote, aende aombe msamaha huko huko. Aende aombe msamaha huko huko. Na unajua video zingine hata huyu mama si yeye alizisambaza. Unaona? Si yeye alizisambaza, kama hii ya jana yenye amekuja akipiga, kama hii yenye amekuja akipiga kelele na nduru pale hivyo, ni watu tu wapita njia wamemrekodi wakipost. So can you imagine saizi ati atoke aanze kufuata kila mtu, angalie ni nani huyu alipost hii video, akuje kwa BIGY TV aseme, "Oh, BIGY TV naona uko na video zangu, nataka uende kwa fans wako pale hivyo ukae chini uniapologize, uambie wanisamee, oh nilikosea hiyo hospitali." Na hospitali imefanya makosa, badala ya kucompensate kuenda pale kujua huyu mtoto tutamfanyia nini, at least huyu mtoto apone, mama aridhike, ni yenyewe tulifanya makosa, hii ikatokea, hii ikatokea. Guys, ni uchungu, uchungu sana, uchungu sana bana. Anyway guys, thank you so much manze for supporting hapa BIGY TV. Mimi nawapenda sana. Until the next time, keep stay tuned.